Hi loves, mmekuwa aje? Nimewamiss aki guys. First of all aki guys, imagine tulifika 15,000 subscribers. Aki guys, asanteni. I'm so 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 grateful. Sasa we are route to 20K subscribers. Very soon aki guys, tufanyeni hiyo kitu. Episode ya kesho mbio mbio tutapata Olivia wako na Neema. Si alimwambia anataka kumwona for a minute, so anamshow ile story eti aliatakiwa and all that. And then anamwambia, and as we all know, this could only mean one thing. Neema anamwambia Naomi. Anaanza kuguzaguza simu hapo ampigie wapi. Naomi ako mteja. Neema anamwambia, don't worry my dear, everything is going to work out very soon. Olivia anamwambia, but you see, lazima hata mimi mwenyewe nijipende because I'm also going through a lot. Wa Neema anamwambia, usijali my dear, the moment nimeweza kuongea na yeye, I'll put her in her place. Anamwambia, okay dear, we'll talk. Na anaenda. Neema anaenda home na nini ndio anafanyiwa surprise birthday na Mark. Ian, hey, kanaambiwa surprise, kana kuwa ai, kana furahia, kana kuwa surprised in short. And then anaenda kuonyeshwa vile ametengenezwa huko nje birthday party. Kate anabaki na Mark huko. Mark anamuuliza nani nini? Kate anamwambia Sharon alikuwa huku na ilibidi nimwambie ukweli. Anamuuliza ukweli? Aha. Everything. Mark anamwambia don't worry, huyo tutajua vile tutafanya. Tunapata Jojo anapigiwa simu na Jayden. Jayden anamuuliza ako aje na mbona hata hajibu text zake. Jojo anaanza kumwambia ati amekuwa busy akijaribu kureach out to babake, cause anaambiwa, alikuwa anamwambia why is your phone always number busy, number busy. Anamwambia alikuwa anajaribu kupigia babake, na yeye Jayden anaanza kumwambia ati so hata text zangu kuona. Jojo anamwambia usijali, all that I'm going to make it up for you. Na by the way, leo ni birthday ya Ian, so if you'll have time you can pass by. But alimwambia kila kitu kuhusu vile Ian alikuwa mgonjwa akadislocate nini shoulder. Eddie ametoka meeting, anaangalia simu, anaanza kusema 10 missed calls, is everything okay? So anaamua kupigia Jojo. Jojo na yeye ndio huyo, where have you been all this time? Like seriously dad, Ian got sick, it's been crazy all here, umekuwa wapi all this time kusema ukweli? Eddie anamwambia oh shit, I'm really sorry mama, I had a lot going through, but usijali, I'm here, talk to me. Anamwambia kila kitu about Ian. Anamwambia listen, let me tell you one thing. Unaona the moment nimemaliza na hizi stuffs nafanya nakuja, I promise you. Tunatoka hapo tunaona Amani amekuja kwa kina Jojo, wanapatana. Jojo anamuuliza seriously Amani, why are you even here? Wanaanza kucheka. Amani anamwambia I'm here to drop for you some things. Eh? Anampatia, anamuonyesha ni picha, anafurahia. And then Mark na Neema wanatokelezea. So Amani anaanza kuuliza, Mark anaanza kuita Amani, Amani, wanasalimiana. Anamwambia alikuwa amekuja kudrop ya Jojo photos, akikuja kuangalia vile the boy is doing. Neema anaongea anasema my son is doing very okay, we are actually having a birthday party for him, will you mind joining us? Amani ako zile za no, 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 yeah, for sure I'm going to join you. Huh? Ndio huyo. The moment Neema na Mark wameenda, Sharon pia na wao wanatokelezea. So Jojo anakaa ako surprised, anashangaa sasa hao wanataka nini huku? Ndio huyo anaanza kuuliza, guys, mnafanya nini huku? Sharon anamwambia wewe msichana, unadhani hii raha yote ni wewe peke yako ulikuwa ukule? Unadhani inaweza tupita? Zii. Jojo nani Val anaanza kuambiwa na Sharon, Sharon, shika uchukue nini, shika uchukue hii present ya kakijana ukapeleke ange, mimi nakimbia washroom. Sawa. Akiwa hapo Kate na nani, Kate na Tom wanasikia footsteps za Sharon ama ni mdomo yake akiongea akikuja kwa nyumba. Kate anamwambia enda, potea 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 sikuone. He? So si ndio huyo Sharon ameingia kwa nyumba, anaanza kuuliza Kate, Kate, kwa nini unakaa umeshtuka shtuka? Ni nini unafanya hapa kwa mlango? Kate anaanza kumwambia ati kushtuka nishtuliwe na nini? Si mimi nilikuwa, mbona nimesikia footsteps? Si mimi nilikuwa nakuja kukunini? Si mimi nilikuwa nakuja kukuangalia kama mlango imefunguliwa ndio nikufungulie. Seriously Sharon, mbona huoni hivyo? Sharon anaanza kumwambia oh, unadhani mimi ni mjinga? Unataka kuniambia huku hakuna mtu? Kate anamwambia saa mtu atoke wapi na watu wako huko nje wako party. He?
Anamwambia okay, ni sawa basi, washroom ziko wapi? Anaonyeshwa. Na yeye Kate wako, Tom ako zile za anataka kutoka. We Kate anaanza kumwambia rudi, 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 Sharon hajaenda. Sharon anatoka choo anauliza, nani huyo Kate ulikuwa unaongelesha? Kuna mtu nimesikia ukiambia hey, hey, hey. Kate anamwambia hakuna mtu hapa ndani Sharon, mimi sikuwa naongea na mtu, wewe niko na viatu. Sharon anamwambia oh sawa, kama hakuna mtu acha basi nikajiangalilia. Anavuruta. Kate anamwambia Sharon, si nishakwambia hakuna mtu hapa ndani. Wa Mark ni kaa alikuwa ametumwa tu na Mungu, anatokelezea. Anauliza Sharon na Kate, nini inaendelea hapa? Sharon anaanza kumwambia hata hakuna kitu Mark, ni mimi nilikuwa najaribu kuongelesha Kate kumuuliza kwa nini anakataa kwenda party huko nje. Mark anamwambia lazima umforce. Juu kulingana na vile inaonekana ni wewe ulikuwa unamforce. Sharon akaziliza, mimi kumforce? Hapana. Mimi nimemwambia tu kama hataki ni sawa, tunaweza onana baadaye. Mark anaambia Sharon, Sharon, hebu si tuende. Achana na Kate apumzike, sawa. Neema, Babji na Isabel ndio hawa ni kuongea tu wako zao, wanaongea stories hapa, sijui kama stories za jaba ama nini. Amani ndio ule kule wana have drinks na Val na Jojo, na yeye nani Ian ndio huyu huku na manini na balloons, lakini Val kana kuanga kana kuna vile kana kaanga ka desperate for love. Tunatoka hapo tunaona Richard amekam na amebeba ka gift. Oh, Ian anamuona, ah, Uncle Richard we. Amani ndio huyo hachelewi, mafoto moto mafoto moto yani. Wa, anatoka hapo. Nani anaenda kupiga kina Neema na Isabel, and then Ian kanarudi kanaingililia. Yani it was such a nice photo. Hii sasa it was such a nice photo. Tunatoka hapo tunaona Jojo anakaa uneasy. Imagine alidecide kutext babake, ndio hiyo text. Ti hi dad, uko mbali sana. This party is boring without you. Please hurry. I mean, what? Anyway, tunatoka hapo tunaona Mark pia yeye ameresume. Sharon hatumuoni pia Sharon amerudi, ndio huyo amekaa hapo karibu na Babu J. So pia wao wanapigwa picha, Neema wanapigwa picha wakiwa na Mark peke yao. It was so nice. Hey. Tunatoka hapo tunaona Val sasa akiuliza Jojo, Jojo, na mlipatana wapi na huyu msee? Aki si he looks so nice. Jojo akamwambia si tulipatananga tu kwa farm, alikuwa tu huko rafiki ni rafiki ya Mark or something, so huko ndiko tulipatana. As me and my dad were driving, but hakumshow story ya accident. Val anatoka hapo anaonyeshwa picha amepigwa na Amani. Then Amani anaanza kuambia Jojo, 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 pause, pause, smile, smile, smile. Jojo akauliza, ah, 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 wewe, ah, ah, mi sitaki picha yoyote, mi usinipige mapicha hapa. Amani ako zile za Jojo, acha nikwambie, if you don't take a photo while you're smiling, utapata wrinkle face, sijui nini. And then at the end of the day itaonekana umezeeka polepole, so you better stay well. Then tunatoka hapo tunaona Jojo finally amekubali kusmile. Then Amani anaanza kumwambia wow, you see I made you smile. Tunatoka hapo tunaona nani Baraza wako na Wilkista ama ni Salome, anaanza kumwambia wow, you look so so nice. Nani Salome anamwambia asante, mi niko ready, twende. Ako wapi Jayden, twende. Baraza anaanza kuitana Jayden, kuja unachelewa. Eh? Jayden anatoka la, kwani huyu alikuwa aende? Anaenda wapi na sisi? Baraza sasa anawaka moto. Jayden, unadhani unaongelesha nani hivyo? Umesahau mimi ndio babako? Umesahau mimi ndio nimekulea? Can you just have some respect? This is your mother. Salome ako zile za hapana, msifight juu yangu. Mimi hata ni vile sikuwa nataka kukudisappoint. Mimi I'm very okay kubaki. So nyinyi endeni tu we na Jayden. Jayden ako zile za you better because dad, ukienda huko na yeye utaenda kumuintroduce aje? Useme huu ndio ule bibi yangu mwenye alikuanga amekuja akatoroka. Uko ready hiyo? Jayden, Baraza ako zile za na ni kama Jayden ana make some sense, so inabidi tu asare hiyo story. Wilkista anaambia Baraza, usijali Baraza, usifeel vibaya, mi niko very okay kubaki peke yangu. Sawa, wao wanatoka. Jayden kwanza ndio anatoka wa kwanza.
Tunatoka hapo tunaona Val ameambia Amani ati hebu fanya hivi, hebu tupige si tukiwa wawili kwanza. Anapigwa and then anaambia Amani, anaambia Jojo, Jojo anaambia Val, hebu shika tupige mimi na Jojo. So pia wao wanapigana vile wana smile. Val ako zile za aki, you guys look so good together. Yani he, Jayden wanafika ndio hao wanaanza kusalimiana, wanasalimia watu one by one, yani wako tu na heshima. Then tunaona Amani wanaangalia mafoto hapo na Jojo. He, Jayden si anafika hapo mahali Jojo ako. Jojo kuna vile hakumwelcome poa. Jayden alisalimiana tu, habari zenu? Mzuri, karibu. Jayden si anaketi, anaanza kuuliza na huyu ni nani? Amani sasa. Val na kiherehere anajibu, ah, huyu anaitwa Amani, ni rafiki ya Jojo, they just met recently. Umemwonaje, si ako sawa? Jayden ako zile za nice to meet you Amani. Na yeye Amani anaanza kusema kuuliza na huyu ni nani? Jojo at first anastasta and then inabidi tu ajibu, anaanza kusema this is my boyfriend. He's called Jayden. And then anastasta my boyfriend. Amani anaanza kumwambia, ah, you're the lucky guy. Jayden ako zile za yes, I'm the lucky guy. Amani anaanza alafu Jayden anaanza kumwambia, and now would you mind giving us some space? I want to talk to my girlfriend. So Amani si wanaenda kuchill na Val at least. Jojo anaanza kuuliza Jayden, really? And what was that? Jayden ako zile za nini? Si mimi ni nini tu. Si mimi tu tumeongea tu. I mean, si eti ilikuwa anything. Hey. Jojo anamwambia, seriously Jayden, that didn't make sense honestly. So umefanya hivyo to prove what or kufanya nini? Jayden ako zile za what? Jojo ako zile za why does it look like you are owning me? Yes, I'm your girlfriend, but ai, inaonekana ni kaa unani own. Ni kaa like ushanitolea mahari and all that. Jayden akakasirika sasa, akabidi amwambie ukweli. Umesahau nilikuona kwa bike mkiwa na huyu msee ukawa umemshika kwa waist. Jojo ako zile za oh, ulikuwa unataka nimshike wapi? Ulikuwa unataka nimshike wapi alafu mimi nianguke? Ningeambia watu nini? Jayden anaanza kumuuliza, oh really? Is this how we are going to talk? Jojo ako zile za if this is how we are going to talk, then I'm not ready for this. Wanaondokeana na wanaenda. Na hivyo ndivyo episode iliisha, watu wa mine. Tuonaneni kesho guys, tuchambue ya Friday. Usisahau road to 20,000 subscribers. Na waomba please guys. Thank you.